Sio kufeli.
Na wanaye sana huyo tena mzee wa kula kula huyo.
Oh, wewe usike. Sio usika na show ashuke. Oh, eti usike na show. Tayari fresh mwana. Nijibu basi. Bado nijibu, unamiliki boxer ngapi?
Unacheka nini?
Sisi wanaume tunajuana bro. Huwezi kudanganya tuka yaani.
Ah, siwezi kufikiria. Ndio, hapa nimekushikia hadi.
Kifua inasimama hivi.
Ah, namshukuru Mungu kweli.
Ehe. Hapo.
Nimejaliwa.
Eh.
Nina boksa nyingi sana, boksa mbili. Ndio huwa.
Guys, najua mliwamisi sana, nadhani mnawafahamu hawa ni kina nani. Okay, kwa wale ambao hamwafahamu, huyu ni Opiche na mwenzake ni Joka.
Opiche.
Turudishe mjini brother.
Watu wako wamekumisi. Watu wako wamekumisi. Sasa leo jamani, Opiche na Joka mnawaona kama walivyo hapa. Washakula suti zao nyeusi za maangamizi. Majoka!
Wauaji wa kusini.
Usionyeshe hiyo ya chini, sitaki ionekane.
Sisi hapa wauaji, wewe huwezi kuona.
Sitaki ionekane.
Yaani tumekuja kwa ajili ya kuua. Mwaka wetu watatu kipanda mkaa tunavuna mahindi.
Niko na wanangu, familia.
Okay, you already know. Kisai na wanaye sana huyo tena mzee wa kula kula huyo.
Niko na wazee wa kufeli. Oh, wewe usike. Sio usika na show ashuke. Oh, eti usike na show. Tayari fresh mwana.
Hichi ndo anachowaza hichi.
Niko na vijana wangu. Hem, toka, toka Pablo.
Huyu Pablo ndo anachowaza,
Pablo toka. Pablo ile haiwahusu.
Amechukua Ah.
Guys, mnamuona Pablo alivyokuwa mkorofi.
anazingua, anazingua
Pablo amekuja kuingilia kwenye mission ambayo haimuhusu.
Oh, chukua video.
kabisa.
Hayupo kwenye my family, lakini cha kushangaza ameingilia show ya watu. Guys, mimi sijapenda hili swala.
Jamani, hiyo ni nyama au ni mfupa ndugu zangu?
Pablo kila siku anazidi kuwa mkorofi, anatukwaza sana. Ongeeni naye jamani mashabiki.
Karibuni.
Ndio.
Jamani karibuni. Tunapokuwa location pia tunakula muda wote.
Guys, haya ni maandalizi ya My Family episode ya 3.
Ndio.
Kwa hiyo jiandae kuitizama hii behind the scene, utajifunza vitu vingi.
Yeah.
Leo niko na ndugu zangu Joka na Opiche.
Yeah, sasa.
Nadhani mlikuwa mmewamisi sana hadi mwandishi wa script akafikiria, oya, kuna haja ya Joka na Opiche kuonekana kwenye My Family. So wazee wa kufeli wako hapa kama kawaida, mipango yao haijawahi kufanikiwa, na hapa pia wataendelea kufeli vile vile.
Pablo nini?
Yaani
Mbona tufanyia fujo Pablo katika interview yetu?
hawa hapa ni pwagu na pwaguzi.
Pablo vipi?
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Safari.
Ya mimi ndo yule Opiche, sawa, ambaye yule Doni Kisai mzee wa Opiche, Opiche, nini sasa Opiche, Opiche. Mimi ndo mzee yule mzee wa kupigwa mara kwa mara.
Basi
Yeah.
Bwana, mimi nimerudi tena
inatosha.
E bwana Manjoka, Manjoka.
mjengoni.
Oya jamani, mtu wenu huyo hapa.
Huyu hapa King Joka to the man 77, mwili wa sisimizi, mguu wa tembo. Niko hapa.
Yeah.
Nimekuja kuikimbiza ingoma mwanzo mwendo.
Msichokijua nitawaletea interview nyingine na Manjoka. Manjoka ni mwimbaji mzuri wa Singeli. Kwa hiyo next time nitawaletea interview na Manjoka jamani.
Yeah.
Don't care.
Ndio, tunakubali.
Tuko pamoja mbo.
Baki hapo hapo.
Yeah.
Hivyo.
Hala.
Na wewe ni nani?
Nani mimi?
Mkulaji. Anakula. Oh guys, tuko tayari.
45. Na ya.
45.
Pablo, set basi
Ah.
Kaamka asubuhi
nakuja msaidie kuseti bomu kama ina
Ndio.
hajafanya chochote, anaanza chakula tu.
anapenda kula mkorofi.
Mwili haujengi kwa matofali sawa?
Sasa ona mwili.
Mwili haujengi kwa matofali.
Ona mwili.
Sasa wewe unachukuliaje mimi? Mimi na Cobra tuna tofauti gani?
Hajui kama wewe kitengo.
Mimi na Joka tuna tofauti gani?
Nani?
Sababu mfanisha mimi. Wewe unajua mwili unakuja kwa sababu gani?
Eh?
Mimi nakula chapati 6 asubuhi na supu ya 3000.
Jamani, huyu ndo anayejielezea anakula chapati 6 na supu ya 3000.
6 na supu ya 3000.
Nadhani mnamuona. Heshimuni masuala hayo jamani.
Yaani huyu hapa asubuhi anakula ugali kilo 5.
Ndio. Naam, na mnamuona.
Na maharage kilo 2. Hapo chai kilo 2 chapati.
Yaani mimi kwa kukueleza, nyumbani kwetu mwanaume anayekula robo haoi.
Naam.
Robo. Mpaka ale kiasi gani?
Robo.
Na.
Yaani dada yangu peke yake asubuhi anapiga ugali nusu, anakwenda shamba na anaenda kuangalia mahindi na kurudi.
Yeah.
Hapo hajashika jembe kulima.
Kwenu wewe baba kwenu
Guys, msichokijua Don Kisai nakula kilo 1 ya unga.
kwa milo mingapi sasa?
Dadangu naoa.
Kilo 1 kwa mlo moja. Wallahi, eka pale uone.
Wewe vipi? Mimi kilo 1 nakoroga uji kwetu.
Naam.
Huyu uongo.
Sasa wewe kilo 1 anapika ugali.
Mwamba huyo hapo, mwamba huyo.
Uongo.
Yaani kilo moja hiyo ni ya uji tu.
Mwamba huyo, mwamba huyo.
Guys, muulize mtu yoyote. Nyumba hii ni nani anakimbiza msosi kushinda watu wote? Ni mimi.
Naam.
Huwa sishibi.
Sasa hiyo kilo yako lakini kwa wenzio sio chochote.
Mimi sishibi. Hapo sijashiba, sio kama nimeshiba, nimepunguza njaa.
Naam. Naam, wana kucheka wenzio.
Guys, ni vijana wangu hawa kama mnavyojua.
Ndio.
Ikifika muda wa kufuana hapa, japo siwawezi kwenye uhalisia mimi siwawezi. Ila sasa tukija kwenye movie, ana wakufuaga.
Sana, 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 sana. Unaonekana sasa kwa macho.
Afu alinifundisha huyu kupigana.
Mfuatilie line.
Ukorofi alinifundisha huyu.
Asiwadanganye.
Ya.
Sogea kwa jambo letu.
Msije mkani.
Sogea, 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 sogea kwa jambo letu.
Huyu te.
Be serious. Stand by. Happy.
Okay, nadhani mmejionea jamani. Baada ya Joka na Opiche kurudi, kulikuwa na vibe kubwa sana. Sasa bana, ukafika muda wa kuwa serious na kazi. Ukafika ule muda wasicheki na yoyote. Ukafika muda wa kuandalia mashabiki kile kitu wakipendacho. Hii sini nilitakiwa niwamwagie maji. Mara Opiche kashtuka kabla sijamwaga maji. Nikaahirisha kwanza. Lakini swala lilikuwa pale pale. Swala ni kuwamwagia maji. Hii ndo inaitwa mwaga maji tucheze kama kambare.
Mwaga maji tucheze kama kambale. Mwaga maji tulewe tugalegale. Kasema
Mara Big Joe Tipwa Tipwa akaamua kuanzisha challenge. Jamani, ukiwa huko huko jaribu kufanya hii challenge afu utanipa matokeo kwenye comment.
Imani. Sasa mguu unyooke hivi.
naenda baba. Sasa mimi naenda baba. Hivi, hivi.
Sile haya paka kae kama.
Naenda ngapi?
Umeona nilivyokaa?
Ah, nieti.
Umeona nilivyokaa?
Angalia. Wewe mimi naenda. Chiki chiki.
Mguu umekata maso.
Benki ya esi.
Unaona maso hizi za mazoezi hizi, mguu umekata.
Basi za mazoezi. Wewe basi za mazoezi zinakuwaga hivi.
Da chanika.
Basi za mazoezi zinakuwaga hivi.
Chakenge chanika, mzigo unaenda huko.
Mimi nakwambia siku moja nakupeleka mbali wewe mpuuzi, utashangaa wewe.
Twende raundi 15 zile.
Twende leo jioni.
Twende.
Twende leo jioni. Twende leo jioni kukimbiza. Mimi tuna mazoezi wewe, sio kama wewe. Uko tayari? Okay. Fresh.
Basi bana, kama mnavyojua, likifikaga swala la Opiche na Joka, mimi nakuwa mtu mwingine kabisa, ni kuwabutua tu. Nikaenda kuwainua pale.
Opiche.
Naam boss.
Yo.
Mbona wewe mobali na ngai.
Umekuwa wazee. Inawezekana vipi mmeweza kufeli kwenye huu mpango? Au nataka nifumue hivi vichwa yenu ndio mtazungumza? Hamwezi kuzungumza. Hamna midomo sio? Eh? Mmegeuka kuwa mabubu?
Hapana bosi.
Kasongo! Hebu fanya kazi yako.
Naam bosi.
Nimekuambia fanya kazi yako.
Kazi gani tena bosi?
Ina maana na wewe haujui kazi yako ni nini, si ndio? Au unataka nikuunganishe, nikujumlishe na kuwagawanya na wamende?
Hapana bosi, mimi nilikuwa nauliza tu maana nilikuwa najiuliza ni kazi ya kumwaga maji au ya kulinda geti.
Nisikilize. Nenda chukua hiyo ndoo. Nenda kaniongezee maji. Niwaonyeshe hawa wapuuzi. Si wamegoma kuzungumza mzigo wangu wa mabilioni ya fedha ameuacha wapi? Kati. Atazungumza mtu hapa. Atazungumza, tutazungumza. Wewe unanifahamu sana. Mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Leta nisome sasa script sasa. Sasa hapa nisome script.
Basi tukahama scene na scene nyingine tulikuwa na huyu kichaa, huyu chizi mnayemuona hapo. Alikuwepo Mzee Likoma, alikuwepo Pablo 45 Kitengo.
Ah, hii nyingine.
Bana kwani. Kwani wote nataka sichafuke?
Hapo umechafuka sana. Mbona leo mweupe? Umepiga makeup kichizi gani kapiga makeup?
Sasa simanga mnafi.
Ujichafue.
Eti hapa sichafuke jamani.
Chafuka, jitetee mivumbi.
Kama umeona siku ya leo ukiwa salama, tumia dakika moja kuandika asante Mungu.
Sawa. Asante.
Nini?
Na haya ndio mambo ambayo wanawake wanapenda kufanyiwa. Yaani ukimfanyia hayo mambo mwanamke, umemkamata, umemteka. Wanawake wenyewe wanayajua.
Tujifunze ndugu yangu.
Yuko stand by kusikili, yuko stand by kuona anachofanyia mwanamke ukimkamata.
Tujifunze hichi kikao cha wanaume. Sawa. Pale kwa nasikiliza kwa makini kama yuko hapa.
Mtu anataka kumkamata mke wake, anataka kumkamata mpenzi wake.
Amkamate nani? Anataka mkamate mpenzi wake? Akae vizuri na sisi wanawake.
Hata hiyo hiyo wanawake hamjui mnataka nini bwana, mtu ache.
Mbona sisi tunajua nyewe mnataka nini?
Ah, we mwezi kujua sisi wanaume tulivyo sawa.
Leo naweza kukwambia mimi nakupenda baby the way ulivyo, kisha nikutana na mwanamke mwenye makalio na lazima nitizame, lazima ninogewe.
Bwana nani?
Sasa si unatizama.
Siku nyingine nikutana na mwanamke slim mwembamba, mwanangu amekaa unyama.
Eh?
Kwa sio wenyewe hatujui tunataka nini. Wewe utajua mimi nataka nini?
Ndio.
Huwezi jua.
Bwana nani?
Tunatoka mbali sana.
Maisha sio kugombana.
Msinione hivi, kesho mtaniona sehemu nyingine.
Sura imechongwa. Kwa tuko maisha.
Soma script cha umbea. Penda umbea tu. Soma script ya.
Yaani unakunja hivyo vinavunjika. Ah, kisai kusa kwenye nywele, sio kwenye nywele bwana.
Tulia. Sio kwenye nywele, ni usoni.
Ah, wala kosa unatuonaga wewe bwana.
Usoni. Tulia basi. Hii? Bado.
Ah, kisai sio usoni bwana.
Tulia sasa. Sasa hii hapa naika nani tu. Mbona kwa hivyo? Hii? Sasa unaogopa nini? Uliambiwa usome utaki. Soma. Mimi nataka kuwa mwigizaji. Nataka niwe superstar wa kuigiza.
Bwana nifanyia.
Eh? Soma. Mwanangu soma. Oh, mama mimi nataka kuwa mwigizaji.
Ah, ndio hivi muona.
Uigizaji wewe ndio huo. Bado.
Hey, we baba we.
Hi?
Toka.
Wewe uliambiwa usome utaki. Nataka kuwa mwigizaji.
Babu we, nilipasoma bado.
Nataka kuwa mwigizaji.
Si nimesoma mpaka la pili.
Pesa. Kitaka wewe soma kitabu.
Nikamaliza.
La pili D.
Kitabu.
Nimesoma mpaka la pili D, A, B, C mpaka D nikamaliza.
Soma. Oh, mimi nataka kuwa mwigizaji. Uigizaji wenyewe ndio huu hapa.
Sema wamemtia vumbi. Nyinyi mnasikiza nini?
Anataka kujua kila
Ni kitabu cha zamani.
Unasoma vitabu?
Toka lini Pablo akasoma kitabu?
Ndio wanasoma sasa.
Mwenyewe akijui.
Pablo toka lini akasoma kitabu?
Wewe mwenyewe huwezi ukakijua ni kitabu gani?
Mimi sikijui.
Cha darasa la ngapi?
Kiwa. Ngoja. Hiki la pili.
Wewe unakumbuka kitabu chochote cha darasa la pili? Sema ukweli, kitabu cha darasa la pili unakikumbuka chochote?
Wa hiki la pili.
Kitabu gani?
Hiki.
Ni kitabu gani?
Cha darasa la 4 bwana iko.
Punda umesimama tena mzigo. Boss nataka kuja.
Stori ya punda na bosi wake.
Si darasa la 4? Darasa la ngapi? Semeni ukweli.
Darasa la 4.
Punda.
La pili bwana vitabu na hii.
Mbona nasimama? Hapana, mimi sikumbuki bana. Mimi kifupi nani?
Shuleni kwetu vipo.
Sikumbuki chochote kuhusu shule ya msingi.
Shuleni kwetu vipo.
Na ile ya jogoo na nini na yule jamaa
Nini? Jogoo ilikuwa darasa la pili.
Ndio, si ndo nawaambia la pili.
Toka bwana.
Shuleni kwetu vipo.
Pablo darasa la ngapi?
La 4 bwana.
Wewe la pili.
La 4.
Liko darasa la ngapi tukumbushe basi.
hapana promo.
Homework gani?
Si mimi ndo nimeanzisha mjadala jamani.
Ah, sasa alianzisha sio wewe kwa sababu alikuwa anaangalia ni Pablo.
Liko anapenda kubishana.
Pablo nani ameanzisha mjadala huu?
Lakini acha ndoa.
Jamani, huyu ndo Pablo akiwa bisho. Unajua Pablo ni bisho sana guys, msichokijua.
Mimi kama
Pablo ni bisho sana. Pablo simama basi tupate drip check yako leo.
sound.
Pablo. Pablo.
Pablo.
Ah, sound nimetumia kwako nifanyaje sasa?
Pablo. Pablo.
Sound za bastili sasa
Simama basi tupate drip check ya leo. Unajua Pablo ni bisho sana.
Pablo.
Big check ndo.
Wewe simama kwanza.
Ah, sitaki kwanza mimi sielewi.
Drip check.
Ajui
Tunataka tupate cost ya outfit zako, yani nguo zako ulizovaa zina cost shilingi ngapi?
kijola 6,000, sketi 10,000, bwanga 10,000.
Hem, twende. Twende. Hicho kijola wallahi, hicho kijola ni 5,000.
Wewe 6,000. 6,000 hiki la nini basi.
Aya. Okay.
6,000. Wapi kule?
Okay, sketi.
6,000, 10,000.
Okay, sawa.
Bwanga 10,000.
Okay, sawa.
Kibole 5,000.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hapa hivi 11,000, 5,000.
Na wewe kitu gani unakizingatia sana ukitaka kutoka? Yaani ukitaka kutoka ni kitu gani unapenda kukizingatia kwanza?
Nikawa nataka nyumbani. Niseme hapa mniulize sina ili
Ndio.
Hapa sasa hivi uko location, hamna atakaye kuuliza.
Ndio. Mbona mizito?
nikiwa natoka hela.
Hela.
Najua jua ishi kutokea.
Sawa. Mimi nataka kujua gharama kubwa ambayo umeitumia kwenye kutengeneza nywele zako ni shilingi ngapi?
Aliko kataka namba. Hapa moja tu.
Wewe gharama kubwa. Toka zimeanza kukua. Toka nimeanza
Tushutini bwana.
Yaani gharama ambayo ukienda saluni ikizidi hiyo gharama huwezi kutengeneza nywele, lazima utengeneze style nyingine ambayo itakuwa gharama affordable.
50,000.
50,000. Ushawahi kutengeneza nywele 50,000?
50,000. Eh.
Ah, safi. Gharama ndogo ambayo kiasi cha chini ambayo ushawahi kutengeneza nywele zako?
500.
Hiyo saluni ya 500 nataka niijue.
Nataka nijue nimpeleke wifi yako.
Nywele za hivi.
Ah, no 500.
Nyoosho 500.
Nitampeleka wifi yako. Sio kwamba sitaki apendeze, hapana. Hiyo 500 inaweza ikampendezesha. Nataka niwaaminishe watu kwamba 500 inaweza ikampendezesha mtu wako vizuri.
Ndio, kwani mimi sipendezagi? Kwani mimi sipendezagi?
Sawa. Okay, ushapita script?
Mimi nishapitia.
Liko tayari? Tushutini basi.
Niko tayari wakati tukachukua simu sasa hivi.
Tushutini. Pablo, umeenda na mpenzi wako out.
Yes.
Umeenda kununua mahitaji. Let's say anahitaji labda outfit.
Yes.
Nguo ikizidi bei gani huwezi kununua? Ongea ukweli wako Pablo. Ongea ukweli wako. Usimwangalie mtu au usinani. Ongea ukweli wako.
Kesho nitauma.
Yaani hii tunataka tuwafundishe na watu wengine ambao hawajapata nafasi ya kuwakilisha kile walichokuwa nacho.
Okay. Yaani kama kinampa fulani mpenzi wangu afu ninaye, haina idadi hata milioni mimi nanunua.
Okay.
Kajibu vizuri sana.
Sawa. Sawa, nimeipenda hiyo. Wewe binafsi nguo ikizidi bei gani huwezi kuvaa?
Wewe.
Mimi binafsi mimi kizidi 200,000 hivi.
200,000. Fresh ya kwaje bro?
Kwa sababu ila inategemea. Inategemea. Je, sangine hiyo nguo nanunua ya bei ghali, yeye anajua atakuja kuniingizia zaidi ya hiyo.
Na okay.
Tanunua hata milioni. Nanunua gari kwa sababu ijiingizie hela baadaye.
Okay, sawa. Sawa, Pablo. Inakuwaje? Pablo. Wewe ni mtoto wa kiume na sio wa kiume tunajuana. Wewe unamiliki boxer ngapi mpaka sasa hivi?
Nimecheka kwa sauti.
Niambie. Nimebadilisha ngapi? Zipo lakini nimebadilisha.
Mimi nataka
Asante.
Zinapatikana. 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 Nijibu basi.
Ngozi.
Pablo nijibu, unamiliki boxer ngapi?
Unataka nini?
Sisi wanaume tunajuana bro.
Nayo moja ya ngozi.
Huwezi kudanganya yaani
Sasa siwezi kufikiria.
Ndio, hapa hapa nimekushikia hadi.
Akifua inasimama hivi.
Na poa basi mimi niko hapa namaliza naondoka. Baadaye unakuja.
Namshukuru Mungu kusema kweli.
Hapo.
Nimejaliwa. Nina boxer nyingi sana, boxer mbili.
Eh. Ndio, huwa
Huyo ndo mwanaume. Of course mwanaume, sisi wanaume tunajuana.
akiwa nazo tano inakuwaje?
Mwanaume ukimiliki boxer nyingi, hapana ise. Mwanaume anamiliki boxer nyingi. Mwanaume boxer moja,
Mbili, yani moja navaa leo, ukivua unaifua unavaa nyingine basi.
ukivua unaifua unavaa nyingine. Huyo ndo mwanaume alivyo.
Ya unavua chooni sawa.
Labda iko tofauti kwa wengine. Jamani, hapa tusio wachoyo. Twende na kwa Likoma. Wewe unamiliki boxer ngapi bro?
Moja.
Uongo umetudanganya. Kwa sababu moja huwezi kuniambia utakuwa uifui.
Kwa nini haifui?
Ina maana ukiifua unavaa suruali
Moja na ngozi.
Ukifua kwanza inasimama hivi. Ikikauka inasimama.
Guys,
Moja na ngozi.
Kiweka hivi nasimama na ganda hivi.
ilikuwa challenge ya leo, so hapa tumemaliza. Of course kwa wadada huwa wanamiliki nguo za ndani nyingi sana.
Tushutini.
Hatuwezi kuzitaja.
Tushutini je?
Hatuwezi kuzitaja.
Wala kimbia.
Wadada hatuwezi kuongelea hilo kwa sababu wanamiliki vitu vingi. Umeona mpaka amesema tushutini. Wanamiliki vitu vingi. Kwa hiyo hatuwezi kuzitaja, ndio maana naita nguo za ndani. Guys, tunashuti, tumemaliza.
Moja ya kibabe imeandikwa wanaume family.
Jamani,
Wanaume family.
Kisai bado tushuti.
mimi niko tayari. Mimi niko tayari.
Watoto sogeni huko tunashuti.
Nina boxer nyingi sana.
Sogeni, sogeni.
Kila mwezi nanunulia mplasta boy.
Kisai niweke majani.
Jitande tande huyu nani tofauti na jana.
Inabidi tupakae na nini matope.
Nywele zilikuwa na majani.
Jipake mavi
We, naweza kuweka
ili kuleta uhalisia.
Jipake bana.
Oh!
acha urembo.
Pasha kwanza.
Script ndio mchafu sasa.
Jamani, 45 kitengo anafanya
Sasa hapa mimi ni msafi.
Kwa hiyo
mazoezi.
Mazoezi ya kuota.
sio mbele yake nyuma yetu. Sio nini?
Sio mbele yetu nyuma yake, ni mbele yake nyuma yetu.
Sio mbele yetu nyuma yake, ni mbele yake.
Sawa. Sio mbele yetu nyuma yake. Ni mbele yake nyuma yetu.
Ulisema liwalo? Ulisema liwalo? Ndio tena nasikia walimao vibaya sana. Waliponda kama mchicha. Swali langu ni lile lile. Hayo majibu nimeyapataje? Mzee wangu, mimi swali langu ni lile lile. Hayo majibu nimeyapataje?